Naomba mguu kwa mguu twende ukajione mwenyewe kwa macho yako.
Wapi? Twende wapi?
Sio wapi? Wewe unajua kuna kipindi ambacho ulishawahi kuniuliza kwamba unafahamu jambo lolote kuhusiana na shemeji yako? Sio uliniuliza hivyo? Sasa mimi sitaki leo kubwa boja boja sana nikawa mimi naongea ongea nikaonekana mbea.
Oh, ni baada ndoa kila kitu to.
Yaani kitu ulichokifanya mimi sijakipenda. Na sijakipenda kiukweli.
Kitu gani? Kitu gani?
Wewe ilikuwaje kumvuta dadangu chooni?
Ili ilikuwa kama emergency tu imetokea. Mimi mtoto wa kiume bwana. Hali yangu ilikaa mbaya. Sasa nikasema hata nipeleke gari gereji, unajua muda mrefu sijamwaga oili. Si unaelewa? Kwa ndo na mimi hela guest kuangalia kwa haraka haraka sina. Nikasema basi nijistiri kidogo huku chemba. Mimi natoa wapi hela guest? Sasa ndo yaani ndo mambo tu. Ndio hivyo tu.
Unajua kitu unachokifanya brother ni kupimana imani. Yaani unanipima imani kabisa yani. Ila kitu usichokijua mimi mwenyewe Kontawa. Yaani Bon Town kitambo. Sio unanipata? Usije ukacheka kwa kudhani kwamba eti nimetoka bushi vitu vingine sivijui. Vitu viko hapa. Na pigo unazotaka kuzileta zitakutokea puani. Ila ninachotaka kukwambia ni kuanzia leo. Leo hivi tunavyoongea, wewe na dada yangu nisione mna ukaribu wowote. Yaani sikuone una ukaribu wowote na dada yangu. Cheka ila kitakacho kuta kukupata.
Unachezea majina kana Kontawa eh? Mtu anajiita kabisa mimi Kontawa. Wewe Kontawa kweli? Wewe Kontawa unafanya mabala yako kwenye nyumba hii, si nyumba si ni choo si na nini. Wewe jamani. Eti Kontawa, kwa type of meet mimi muone kitambo. Mwanzo kwanza kunipongeza tu ambayo nilifikia ilikuwa ni nzuri. Sema mission imekuwa failed. Sasa hapa. Sasa wewe ndio umenitibu akili. Wewe umenitibu akili sasa. Sasa hapa ndo naenda ninapokuwa nimejaa hasira sasa hapa ndo naenda kumfuata Joeli. Hapa mguu kwa Joeli. Unaona?
Oh, ni baada ndoa kila kitu tokea.
Wewe Joeli.
Ni baada ndoa kila kitu tokea.
Yaani nilikuwa ninakutafuta. Yaani nilikuwa ninakutafuta hasa. Yaani na huu mguu ulikuwa unakuja kwako. Hivi ndugu yangu, haya mambo ya kijinga utafanya mpaka lini yani? Sawa, mtu anatakiwa ufanye mambo ya kijinga kidogo angalau, lakini sasa umezidisha. Hivi wewe kweli kweli kabisa kweli wewe kumfungia mke wa mtu ndani kabisa, wewe kumfungia Blender ndani kweli?
Hebu wewe mwacha ujinga.
Mimi sio niache ujinga, nazungumza vitu vya ukweli.
Mimi kwanza wewe ujinga sikutaki, maana hata Brenda unamwongelea mimi mwenyewe simjui.
Unajui Blender leo? Yaani sikiza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yaani kama umechunda. Sasa hatua kila movement ambayo mlikuwa mnafanya nilikuwa naiona. Yaani unajua Mungu akitaka kumuumbua mtu mbaya anamuumbua dhahiri. Wewe hujampiga busu Blender hapa.
Wewe
Basi niache niongee kila mtu ajue. Sasa usio unanibishia. Usio unanibishia. Kwa unataka kubisha, si ndio hivyo? Nakuza unataka kubisha?
Nabisha mimi Brenda namjulia wapi?
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja.
Kwanza Brenda nani?
Mimi nina ushahidi wa kila kitu. Wewe umempiga busu Blender hapa. Alafu kuna siku nyingine pia hivyo hivyo. Ulikuja nyumbani usiku. Madam alikuwa anaongea nawe kweli sio kweli? Nakuuliza kweli sio kweli? Hivyo hivyo una akili gani kweli yule rafiki yako? Kama family friend kweli ukamfungia mke wake ndani. Unajua kama Blender haonekani nyumbani? Haonekani. Na kizaa zake kiibuka. Sio kama kikiibuka kimeshaibuka. Na hatua kwa hatua mimi na rafiki yako, sijui rafiki yako, si ndugu yako, partner sijui, nakuja kumleta kwako.
Hivi wewe mchele robo una akili wewe? Kwa hiyo mimi swala la Brenda kupotea mimi linahusu nini? Ama kama Brenda hayupo mimi linahusu nini? Si nyie familia yenu ndio mnataka mpambane na swala la Brenda. Hebu tena sitaki mambo ya kijinga.
Mambo ya kijinga? Mambo ya kijinga kitu unahusika?
Na husika nini mimi? Eti kinatia kelele hichi.
Mimi natia kelele, si ndio hivyo? Sasa siku vitu vikisaa nasa ndio utajua kama mimi natia kelele au naongea lili au niko bie.
Achana na mimi wewe kwa bia kwa maneno acha. Wewe ni mtoto wa kiume, acha ujinga bwana wewe.
We haya tu. Wewe fuga vinywele hivi vya kuchukulia wanawake za watu, unafuga vinywele hivi vya kuchukulia wanawake za watu, sasa nakwambia yatakukuta. We haya tu. Sasa wasubiri siku upako mafuta.
Utapakwa mafuta kwenye nywele hizo, zile ndefu. Shenzeli mtu kweli kweli jamani, kweli unamkumbuka kweli kabisa wewe. Yaani haoni haya jamani. Mke wa rafiki yake kabisa kabisa, rafiki yake. Kamfungia ndani. Mwenzio anakufa na ugumu huko. Sasa nini maana kuoa sasa? Unaenda wapi? Wapi? Hebu tulia kwanza hapa.
Bana niacha wewe, sikiza nikwambie wewe. Sitaki kufuatiliwa.
Mimi nataka nijue tu unaenda wapi sasa. Huyo muda huu ulikuwa unatakiwa utulie nyumbani. Sasa unaenda wapi ndugu yangu kweli jamani?
Wewe unaniuliza kama nani?
Mimi nakuuliza kama yani kama nili tu nataka kujua unaenda wapi?
Wewe babangu, wewe mamangu, wewe dadangu, wewe mdogo wangu, nani yangu sasa wewe?
Sasa mimi na wewe tunakaa wote jamani pale nyumbani tu.
Hebu kama huko.
He. He. Waka mdomo wewe. Hii ina pepo hii familia. Ile dada mtu basi kaolewa basi atulie ndani. Hajulikani dada mtu yuko wapi mpaka sasa hivi. Mwenzake anagalagala huko hapati haki yake ya ndoa. Jamani jamani nyinyi. Wewe kamdomo wewe. Kamdomo. Hii sio bure mpaka nijue kanaenda wapi. Hawa sija kama amekamatwa huyu. Huyu kama mchumba jau. Mchumba jau kama ukimwambia hasikii lolote. Asija kama amekamata odilo. Kwa nkale chabo kwanza.
Kwa hiyo hujalizika. Ukaona bora mchukue mwanamke wa mwenzako uje umfungie ndani kwako, si ndivyo?
Mwanamke wa mwenzio ndio kumaanisha nini?
Umemfungia dada yangu ndani kwako, inamaanisha nini sasa?
Wewe unajua nakuheshimu sana. Sasa mimi dada yako nafungia ndani hapa, hapa imekuwa jela au?
Mwanaume una shukrani wewe, una hata haya. Kwa hiyo unamchukua dadangu na kuja kumweka humu ndani kwako ili iweje?
Jamani hapa si kwa Joel jamani hapa. Hapa si kwa Joel jamani. Awe kamdomo jamani. Kumbe mbio zote zile haya haya. Kumbe unakuja kwa Joel. Nyinyi watoto nyinyi jamani, nyinyi watoto kama mnalana. Au mnalana. Joel saluti. Na uso kimbo cha kawaida. Huyu atakuwa Alliance huyo. Alliance si Alliance. Au ndo zile nywele. Mbona Bob Marley kwa hivyo jamani? Bob Marley alikuwa mtu yule ndio maana tabia mbaya, ndio maana nywele zake zirefuki.
Hazirefuki nywele zake, ndio iko hivyo hivyo tabia zake. Ngoja nile chabo kwanza.
Dadako?
Kipi ambacho sichokijua hapo?
Wewe ungesema kwamba bwana Joel mimi nimekumisi, nimekuja muda mwingi sio tumemaliza tu mambo ya kusema umefungia dadako ndo nini sasa? Mimi najua umenimisi bwana. Kama acha ujinga bwana wewe.
Kinachoenda kuongelea ndani kinaongelewa nini?
Ai ndio wewe naye bwana, yaani wewe unajivuta. Sasa hapo kuna nini cha ajabu? Wewe ingekuwa dadako kwa nani mimi ningefungulia mlango uingie. Eh, umenimisi kwani uongo?
Sijakumisi.
Ah, umenimisi bwana.
Sijakumisi.
Kwa unataka kusema hujanimisi serious?
Sijakumisi.
Ah, bwana. Njoo. Ah. Mambo ya ajabu tu.
Mimi polisi nikifika tu pale polisi wakamkamata Joel, anaitwa Joel Vilasta. Wekeni ndani mbwa. Mambo. My name naitwa Mchele Robo. Mimi ni mjumbe wa vijana katika mtaa. Unaelewa?
Kwa hiyo
Sio kwa hiyo lengo la mazungumzo nimekusimamisha hapa, nataka tufahamiane. Ndugu yangu, sio unaitwa nani?
inahusiana na nini?
Nipe nitafanya hata angalau nikujue jina basi.
Kivipi?
Kihivi hivi kama tulivyo.
Ili iweje?
Sasa utapopotea katika huu mtaa, kwa sababu huu mtaa kuna watu wanapotea. Utapopotea mimi sitaki kupewa kesi. Oh, wewe ndo kama katibu wa vijana, kwa nini mtu anapotea? Mimi sijakuona jina kwenye daftari. Lazima nikuone kama kijana fulani alikuwepo hapa, kwa sababu mimi vijana wote na majina yao kwenye daftari.
Ili iweje?
Hivyo Kiswahili unakijua vizuri? Cha Nyerere. Mimi hapa naongea cha Nyerere, siongee cha kule, lugha iliyokuja na upepo. Sasa nikiongea lugha ambayo imekuja na upepo ndo hautanielewa kabisa. Mimi sio
Sikia we baba, umenisimamisha kote huko nini nakwenda ninawahi.
Unawahi.
Nenda kwenye point.
Ah. Wewe no, sijui umeweka nazi sijui. Usicheke.
Alafu mwezi uliopita niliona siku zangu.
Uliziona siku zako? Nikuoneshe? Wewe sema kama mimi nikuoneshe.
Nionyeshe.
Ah, wewe ushaanza.
Niko
Bado.
mimi tuendelee.
Tuendelee. Kwa hiyo unataka tena? Ah, bwana, wewe uchoki. Yaani watu wenye mwili kama yeye jamani hamchoki shughuli ya. Yaani kwa shughuli yote hiyo hujapata bado.
Bwana, mimi nataka tena.
Kwa hiyo.
Sasa okay, anyway basi sio mbaya. Tuje kwenye lengo sasa. Unajua lengo na mazumuni kwamba kusema ukweli nilivyokuona tu, nilivyokuona mtoto wa kike kwanza jinsi ulivyo, juu mpaka chini, unavyo na mdomo wako yani unavyoleta mbele mara unarudisha nyuma, yani kusema ukweli nimetokea kukuelewa. Yaani Mkorea si Mkorea, Mjapani si Mjapani.
Subiri wewe. Hivi una akili kweli?
Yes, akili zipo, ndio maana nimesema hapa mimi na wewe.
Yaani wewe umenielewa mimi.
Sasa nataka nimuelewe nani?
Umenisimamisha muda wote huo kwa ajili ya kuongea ujinga. Na huo mtumbo kama vikao vya popo. Na hilo linini si kitenge kama mjamzito. Muone na huo mzua huko juu. Hivi una akili kweli?
Jinsi ulivyo yule mtoto. Yaani hujulikani kama Mchina si Mchina, eh?
Kuwa makini.
Kwa hiyo wewe nini pia nini ondoka huko wewe. Eti mpiu. Unamfanyia mpiu nani wewe? Hivi watu wakulinga nao wakitoka watu wakulinga nao unalinga wewe? Eh? Wewe kwanza mtu mwenyewe hujulikani mbele mbele kama nyuma, nyuma kama mbele. Vimiguu vimekaa kama lango viko hivi. Eh? Kama smigo. Wewe ni una nini wewe? Kiuno kionekani mpaka ufunge mkanda jamani, jamani wanawake wengine jamani. Yaani kiuno hakionekani, yaani kiuno chenyewe hakionekani mpaka ukifungie mkanda nyingi ndio unajua pale kuna kiuno, pale kuna hii. Mtu kama upo kama tikiti bana. Eti naye analinga eti kama kamisi. Vipi wewe nenda huko? Kwani yule anda movie ya lango wewe kukuona wewe? Yaani wewe ungekuwa lango sasa wewe. Hapo eti kanalinga eti kako serious kabisa eti kanalinga eti mimi. Oh, so ongea kwa nenda kwenye point go kwenye. Ya na mimi nitakuwa nina gundo mpaka aka kananikataa mimi. Aka. Aka. Ah, dunia ina huruma jamani. Ah. Si nenda kwa Mamposa cha 5,000 tu. Yaani Ndugu yangu, bora tumekutana. Naomba mguu kwa mguu twende ukajione mwenyewe kwa macho yako.
Wapi? Twende wapi?
Sio wapi? Wewe unajua kuna kipindi ambacho ulishawahi kuniuliza kwamba unafahamu jambo lolote kuhusiana na shemeji yako? Sio uliniuliza hivyo? Sasa mimi sitaki leo kubwa moja sana nikawa mimi naongea ongea nikaonekana mbea.
Karibu. Wengi. Sio mchezo. Sio mchezo. Karibu.
Sasa ili nisionekane mbea, na kuomba uniazime mguu, mwili, sikio, macho, nywele na mwili mzima. Twende.
Sio kanipotezea muda wangu. Huu ni muda wa kazi huu.
Mimi hata mimi pia natambua hilo ndugu yangu. Naomba ongozana na mimi ili ukajionee.
Oh, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Ah, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Oh, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.
Kwa nini unanifanyia hivi? Yaani siwezi kweli mbele yangu unamkisi mwanamke.
Kumbe unazungumzia huyu? Huyu kawaida tu. Huyu binamu yangu huyu anaitwa Laika mdomo. Ah, umfahamu huyu? Sasa mimi nikwambie. Huyu hapa akafanya makusudi. Wakati tunatania tu. Hapa akafanya makusudi kwa sababu kwa kuona, maana aliwahi kuniambia kwamba binamu, mademu zako wote nitakugombanisha nao.
Binamu gani anakuita baby? Mmekaliana juu kwa mahaba.
Yaani mimi nakwambia, unaona huyu? Sikakuona ndo maana kaondoka. Sasa angekuwa ni mwanamke wangu angebaki, yani mwanamke mwingine anaingia afu naye atoke aondoke. Kafanya makusudi tu hapa kunipiga busu ili mradi tu kwamba umie. Wewe angekuwa mwanamke wangu mimi ningempiga busu. Ningemwona tu namwambia wewe mkongo bwana.
Ubinamu gani huu mnakaliana juu anakuita baby kwa mahaba?
Kwa mahaba. Ha. Eti kwa mahaba, mahaba. Hata nikabila mkao kuna mambo mengi sana. Uone mwili wake vile vile. Yaani kafanana na baba yake tu usumbufu, maana mtoto wa mjomba wangu. Majabei wa sababu unajua?
Au unafanya hivi kwa sababu unajua mimi ninakupenda sana?
Jamani, hayo yaani okay. Njoo. Njoo. Njoo basi.
Sitaki bana, niache.
Ah, njoo basi, sikiliza.
Niache bana.
Njoo basi.
Bana niache.
Njoo.
Mimi sitaki.
Ah, wewe na bwana, nini wewe? Bembelezeki bwana. Sio na mimi.
Kwa unakuwa Mungu.
Mimi nakwambia ndio ukweli huo.
Imagine mimi ningekuta ndani kwangu na mwanaume. Alafu ningekwambia ni binamu yangu, ungenielewa?
Wewe, mimi kwa ninavyokupenda. Kwanza ningefika hata kama ni binamu yako nachukua pua na kata mpaka pembeni. Sikio na nili na kanga kanga nini fresh naweka firigisi kuna nakula. Nikaonyesha kwamba mimi sio mchezo. Wewe kwa mimi ninavyokupenda na haya mambo ya binamu yapo tu kwa sisi wanaume, lakini mwanamke wewe ndio wewe usifanye hivyo sawa?
Huu ni utani mbaya sana.
Siwezi tena sana. Unajua sipendi kukuona una hasira sana. Msingi ile jambo ni kasura kako kwa kazuri kakikorea safi. Alafu nimekumiss, msogea basi kidogo. Mtoto kipotable. Sije Mkorea wapi wewe? Mkorea wa uchugani au?
Korea mweusi.
Mkorea mweusi eh? Sio mchezo. Nimekumiss na mimi nataka ni. Yaani kwanza mimi sijawahi kucheat toka nimezaliwa. Yaani toka nimekuwa na wewe sijawahi kucheat na wala sina mpango wa kucheat. Na nikija nikucheat. Bora, bora, bora.
Atakuua.
Ah, sasa kuona ametokea wapi hapa?
Nitakata hiyo kichwa ya simba. Itakuwa paka.
Nimekumisi mfumo shaka. Hey. Ah.
Karibu.
Hey! Lango ageni. Hey! Wewe tena hapa? Unafanya nini tena hapa lango jamani, lango wewe? Kwani wewe kutembea kote umekuja hapa?
Nani?
Sio nani? Toka huko ndani kwanza, njoo hapa nje. Eti nani? Nyani?
Ni watu mtu ndo show. Mtoto wa kwanza kapita.
Haya.
Oh, Dani, vipi? Karibu, mbona nje?
Sio mbaya, hebu sio wewe sikiza, hebu acha unafiki kwanza bwana. Mbona nje maana nini? Acha unafiki, acha unafiki. Usimfanyie mwenzio unafiki. Eh? Unamfungia mke wake ndani afu unasema unaleta unafiki. Kamfungia nani? Mkeo ndani. Alafu sikiza, sio mkeo tu. Mpaka shemeji yako. Na sio shemeji yako tu. Kwa mgeni kashakamata.
Joel. Hili ni la kweli?
Oh, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Ah, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Oh, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Ah, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Matusi ya mama wakwe baada ya ndoa, nyumbani amani hakuna baada ya ndoa, maeksi kurudiana baada ya ndoa, mawifi kuchukiana baada ya ndoa, matusi ya mama wakwe baada ya ndoa, nyumbani amani hakuna.